Kubwa katika kupata haki huwa ni pia haki zenyewe zifahamike. Unajua swala la haki za wazee hata kimataifa lilikuwa hazifahamiki sana. Sasa hivi ndio imeonekana mwongo huu, kwanza wazee wanaendelea kuwa wengi. Yaani kutakuwa wakati ambapo wazee watakuwa wengi kuliko vijana na watoto. Kwa kufahamu ile inaweza kasaidia. Mkishazifahamu hizi ni haki, hata kuzitetea, kuzifuatilia inakuwa ni rahisi. Wakati mwingine watu hawajui ni haki, wanafikiri labda ni upendeleo. Lakini inapokuwa ni haki na watu wakajua ni haki, inakuwa rahisi kuzifuatilia.
Mzee Ali Mohamed Kibao ambaye alikuwa ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baada ya kuhudumu kwenye shirika hilo ambalo umehudumu na leo ulikuwa kwenye kongamano hili, una teki yako ni ipi kwenye jambo hili?
Hilo jambo kama ambavyo umeona tumeshalitolea matamko ya kulaani. Mimi binafsi nimelaani kabisa, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kumuua mtu kwa sababu yoyote ile. Ndio maana hata watu ambao wameua kwa kukusudia huwa tunasema wasiuawe. Kwa hiyo ile jambo limekuwa ni la aibu na fedheha kwa nchi, na hata tumejaribu kuzungumza kwamba mamlaka zinazohusika hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu aone uwezekano wa kufuatilia hili jambo na iundwe tume huru ambayo inaweza ikachunguza mambo kama maana ni huyu mzee mwenzetu ameuawa, lakini pia kuna vijana wametekwa ambao mpaka sasa hivi hawajulikani walipo. Ni mambo ambayo hayafanani na hii nchi na hayapaswi kuendelezwa na hayataendelea kama rais akisimama yeye akachukua jukumu la kuweza kuendelea kama yeye hahusiki. Maana saa nyingine unakuwa na wasiwasi, unaweza kuwa unamwambia mtu ashughulike, kumbe ndio yeye anahusika. Kama hahusiki, tumuone mamlaka yake ya kufanya hivyo. Vinginevyo sisi wananchi wenyewe tuone njia gani tunaweza kufanya ili mambo haya yaweze kukomeshwa. Kama tukio tusipoyaongelea sasa na kuyapigia kelele na kuyaondoa sasa, tutakuwa na taifa la ajabu sana. Kwamba tutakuwa na taifa la watu wasiojiamini kwanza, tutakuwa na taifa la watu wenye ukatili, kwa sababu watoto na vijana wanavyoona mambo kama haya, wao watakuwa wanaona urahisi tu kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo taifa letu ili liendelee kuwa taifa zuri, haya mambo lazima yakemewe. Kama tukiona kwenye ngazi za mamlaka hawafanyi, ni jukumu la sisi wa Tanzania tuinuke, tusimame, tuwaambie kabisa viongozi wetu hatuko tayari kuona haya yanaendelea. Ni sisi wenyewe wa Tanzania. Lakini shida wa Tanzania, kwa sababu yeye sio aliyotekwa, sio babake aliyotekwa, sio mdogo wake aliyotekwa, wengi wanasema ni mambo ya kisiasa, wakifikiri ni Chadema. Kumbe hata watoto wadogo wanaouawa. Sasa hivi simesikia ile wimbi la watoto wanauawa. Ni mambo mabaya nchi hii yanaendelea. Watoto unasikia wametekwa, wamepotea, wakirudi wamenyofolewa viungo, na tunaangalia tu kwa sababu sio mtoto wako. Watanzania tungeinuka wote, wote wote, yani bila kujali nani na nani, tukainuka tukakemea hili jambo na kuitaka mamlaka zinazohusika, sisi ndio tumewaweka madarakani, kuhakikisha wanafanya inavyotakiwa. Vinginevyo tutakuwa na taifa la hovyo sana hapo mbeleni. Na watu wanauana tu, watu hawaheshimu utu wa mtu, kwa sababu watoto wakiendelea kuona, hata vijana wakiendelea kuona mambo kama haya, wanayaona ni ya kawaida. Kwa hiyo hata wakiwa kwenye kucheza, mimi juzi nimeona wajukuu walikuja nyumbani kwenye likizo. Nimeshangaa sana. Wakija siku nyingine wana michezo ya shule, sijui nini. Sasa hivi naona wanazungumza, nitakuteka. Unaona? Kwa sababu ni lugha wanazozisikia sasa. Nikashangaa sana, mimi nitakuteka, nikawaambia, nikawaita kuwauliza maana yake nini? Tunacheza mchezo wa kutekana. Kwa nini wacheze mchezo wa kutekana? Ni mambo wanayosikia, si ndio? Sasa akishayaona hivyo, mwisho anakuwa sio kucheza, yanakuwa ni kweli.
Wazee wana mchango gani kwenye kuzuia mambo kama haya yasitokee au yasiendelee kutokea au yasije kutokea kwenye kizazi kinachokuja cha mbeleni?
Mchango wa wazee kwa kweli ni kutoa dira na mwelekeo, kwa sababu wazee wameona mengi, mimi nikiwa mmojawapo. Katika kukua kwetu, mimi tangu ninakuwa, kuna vitu ambavyo vilikuwa havionekani, kuna vitu vilikuwa havionekani kabisa, sasa vimeonekana. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawasaidia kwa kuwaonyesha kwamba nchi yenye furaha na amani inawezekana, hasa tukipata uongozi unaojiamini. Mimi wasiwasi wangu kwamba Tanzania tumefikia mahali tumepata viongozi wasiojiamini. Viongozi wasiojiamini ni wale ambao wanataka kuingia madarakani kwa nguvu. Kama unataka kuingia madarakani kwa nguvu, ni kwamba huamini kile unachokifanya. Kwa hiyo tukiweza kujenga viongozi wanaojiamini na sisi wazee tukawasaidia kuona kwamba wanaweza. Mwalimu Nyerere aliondoka yeye mwenyewe madarakani kwa sababu aliongoza kiasi ambacho watu walimpenda mpaka watu wanamwambia asiondoke, yeye mwenyewe akaamua hapana, sasa imetosha. Si ndio? Tuwe na viongozi wa namna hiyo, wanafanya vizuri kiasi ambacho watu wanawapenda mpaka wao wenyewe waamue kuondoka. Lakini kama hamfanyi vizuri, hamjiamini, mnakuwa na wasiwasi kwamba tutakosa Tutakosa uongozi. Kwa hiyo mnaanza kutumia njia ambazo sio nzuri. Tulisikia wenyewe wakikiri, baadhi ya watu wakikiri kwamba njia walizozitumia kuingia madarakani zilikuwaje.
Yote hayo mwenye jukumu na uwezo wa kuliondoa kwa haraka na kulisimamia hilo lisitokee au kuwaumbua ambao wanafanya hayo mambo ni vyombo vya usalama kuanzia jeshi la polisi na vyombo vingine. Unapata imani kwamba wataweza kufanya hizi kazi kutokana na mtiririko wa haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea?
Wangekuwa wanataka kufanya wangeshaweza kufanya, kwa sababu nimeshawahi kuona jeshi la polisi likifanya kweli kazi, kitu kimetokea na wakakifuatilia kwa haraka sana. Nimewahi kuona wakifanya, lakini kama wasipofanya ni kwamba hawataki, kwa sababu nilimsikia siku moja mkuu wa jeshi la polisi akisema wao wana uwezo mkubwa sana, hakuna kitu kinachowashinda, kwa hiyo wanaweza. Kwa hiyo mimi nikiona hawafanyi, mimi naona tu kwamba hawataki kufanya kwa sababu ambazo saa nyingine sisi hatuwezi kujua. Kwa hiyo wakitaka tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la wananchi, tuna TIS, wote hao wana uwezo wakitaka. Na ndio maana nasema wakitaka, kwa sababu nina hakika wanaweza. Kuna mambo unaona wanayafanya wakitaka. Kwa hiyo hili wakitaka wanaweza.
Jana mkuu wa jeshi la polisi alisema Tanzania ni salama, lakini leo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amekiri kwamba kuna baadhi ya matukio yanaendelea, hasa ya utekaji ambayo yanaashiria upotevu na uvunjifu wa amani nchini kwetu. Ipi take yako kwenye hili swala la mwisho, Bi Helen?
Mimi nashangaa sana wakati mwingine polisi wanaweza kutoa tu matamko marahisi marahisi. Wanasema tu Tanzania ni salama kwa sababu wao wenyewe ni mapolisi, wao ndio wana usalama, lakini sisi wananchi tunaona huo usalama upo. Ukiwa ndugu yako ametekwa, ikiwa jirani yako ametekwa, ikiwa umesikia yule mtu ametekwa, huo usalama uko wapi? Tena mtu kama huyu wa mwisho, huyu mzee mnaoniambia amechukuliwa ndani ya basi na watu waliojionyesha kwamba wao ni watu wa usalama, kwa sababu ukiambiwa unakuja kuchukuliwa na askari na kupingwa na kufunga, unajua huyu ni askari, si ndio? Unajua napelekwa kituo cha polisi, kama ninakosa nitapelekwa mahakamani. Lakini mtu anakwenda kukutwa amekufa na uso umemwagiwa na matindikali, hawezi kutuambia ni salama. Ndio hapo tunakosa kuwaamini, tunakosa kabisa kuwaamini.
Sasa nilisema la mwisho, lakini kuna mmoja hapa nipenyezewa na ndugu zangu. Nilikuwa nalifahamu lakini nilipitiwa kuliuliza. Moja ya haki ya msingi ya Mtanzania ambayo imeruhusiwa kwenye katiba na masuala na taratibu zote za kisheria za taifa letu ni kuandamana kwa amani. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamesema baada ya matukio hayo kutokea ya kutekwa kwa watu kutoka chama chao, kama hapato kuwa na hatua stahiki zitakazofanywa na jeshi la polisi na serikali za kuweza kuwarudisha ndugu zao au kuwataja wahusika wa tarehe 23 mwezi huu wa 9 wataandamana. Lakini leo tumeona jeshi la polisi limesema kwamba maandamano hayo ni haramu na kama kuna mtu ataandamana basi watapata adhabu. Upi mtazamo wako kwenye hili?
Hayo ni maneno ambayo tumeyazoea. Mimi niliposikia jeshi la polisi watakuwa na mkutano nilijua ni kitu kama hicho kitatokea. Na mimi ninavyoangalia jeshi la polisi lina wataka tu kuwafanya Watanzania wafanye mambo yasiyostahiki. Watanzania kama hao wamesema wanaandamana, najua kabisa wanafuata taratibu. Kama kesho ni Jumamosi tutaandamana sisi wapenda haki za watoto, tunakwenda kuandamana. Na tumefuata taratibu na tumeruhusiwa. Kama tumeruhusiwa kuandamana kupinga watoto kutekwa, sioni kwa nini Chadema au watu wengine wote wanaotaka kuandamana kupinga hao watu wazima waliotekwa wakataliwe. Kwa hiyo hapo naona jeshi la polisi linataka kuwapandisha hasira wa Tanzania, kitu ambacho sio kizuri. Watu hawatakiwi kufanya vitu kwa hasira, wanatakiwa kufanya vitu kwa sheria, kwa utaratibu. Na nimeona wakiruhusiwa watu kufanya taratibu wanafanya vizuri. Kwa mfano Chadema niliwaona waliandamana sana karibu nchi nzima. Hapakuwa na taharuki yote, hapakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo mimi sioni kwa nini wanazuia watu wanapotoa taarifa kwamba tunakwenda kuandamana. Maana maandamano ni kutembea tu na kutoa zile kauli watu wanazotaka.